Mtaniwia radhi, mimi am objective, kila wakati huwa naeleza kitu kufuatana na mazingira yake. Saa 9 usiku nakuomba Bakari, nifungulie mlango rafiki yangu, nitakufa hapa. Alafu unasikia na mbwa ametoka, unasema bwa. Unajua mbwa anakuja kutua hapa break ya kwanza. Swali litakalofuata hapo namwambia Bakari, unanifungulia mlango au niingie nao? Ndio swali nitaulizwa. Kamanda, unaweza ukafika mahali ukafikiri mimi na advocate na mzee. Mbu niliweza kutolerate. Mbu wameniuma. Ni saa 9 usiku. Tunalala chumba kimoja. Sasa nimesikia tena yule mbwa wa jirani ambaye ni mkali sana, nimesikia mzee bwa. Swali Bakari, naomba unieleze, huu mlango unafungua au niingie nao? Akikaa dakika 2 atanikuta niko ndani. Haya, sasa hebu niambie, aliyevunja sheria pale ni nani? Ni mimi ambaye nilikuwa ni umo na mbwa au ni huyu jamaa ambaye nimemwambia nifungulie mlango amekataa kufungua mlango? That one. That one. Kuna mahali pengine unaweza ukamkuta mkuu wa wilaya anafanya kitu ukamwona ni jeuri. Nimepata nafasi leo nieleze kidogo, kwa sababu mimi naongoza watu hapa, naongoza mioyo ya watu. Mtu akijisikia vibaya, unajua, lakini mkuu wa wilaya amekuwa mbabe mno, anafanya nini? Busalama amekuwa mbabe, Mwaipopo amekuwa nini? Wakati mwingine kuna vitendo vingine ambavyo fanya kulingana na maadili ya kazi yake, anashindwa kutolerate hiyo. Atafanya. Na mimi kila siku nawaita viongozi wangu, nawaita wakurugenzi, nawaita wakina mstahiki meya, nawaita wenye viti wa halmashauri, nawaita madiwani. Madiwani nakaa nao sana, nazungumza nao. Mwisho wa siku tunafika mahali tunakaa tunauliza, hivi sasa hapa mkubwa ni nani na mdogo ni nani? Oscar Kambona kabla hajaondoka kwenda Uingereza, marehemu, alijibu hilo swali. Leo wamekuja makamanda wakubwa kubwa, makanali wamekuja hapa, wakuu wa wilaya wamekuja hapa, wakuu wa idara wamekuja hapa, kila mtu amekuja hapa. Sijasahau nilipokuwa mdogo nilisoma gazeti, alijibu hilo swali. Madiwani ni watu wakubwa, shehe ni mtu mkubwa, mchungaji ni mtu mkubwa, mkuu wa TRA hapa mkoani ni mtu mkubwa, mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa. Kila mtu aliyomo humu ndani ni mkubwa. Lakini hatuwezi kuongoza serikali hapa mkoani kama vile tunaongoza vile serikali ya Kambale. Mama anashurubu, watoto wanashurubu na baba anashurubu. Nani atakubali kitu cha namna hiyo? Haiwezekani. Oscar Kambona alipoulizwa lile swali akasema hivi, nani mkubwa katika hao wote waliozungumzwa hapo? Akajibu akasema mkubwa ni yule ambaye anafanya kazi yake na anafanya shughuli zake alizopewa kama sheria na taratibu zinavyomtaka. Mwisho wa kunukuu. Neno lile nikalishika, nilikuwa mdogo mimi nikalishika mpaka leo nakumbuka lile jibu. Mtu yoyote atakayefanya kazi kama taratibu zinavyomtaka na akaziapproach akafanya shughuli zake kama taratibu zinavyomtaka na kanuni zinavyomtaka, yeye ni mkubwa.
Ambao wametoka katika semina, wametoka katika mafunzo, wamejifunza jambo na wamelijua. Hatuna badiliko la ghafla la kitabia. Kukaa kwetu hapa was a waste of time, tutakuwa tulikuwa tunapoteza muda. Mkoa wa Tabora tukiruhusu corruption ikaingia hapa, mkoa wa Tabora tukiruhusu hapa watu wakafanya mambo bila kujali maadili, muwe na hakika kwamba mkoa utacollapse.
Jinsi unavyotembea, wanasema ukishakuwa kiongozi kuna namna ya kutembea kama kiongozi, sio kibabe kama Schwarzenegger.